Diamond Platnumz ameweza kusambaza wigo wa mziki wake ukubwa huu ambao anaweza kufanya hapa nchini Tanzania, lakini pia Diamond Platnumz ameonyesha jinsi gani kwamba yeye ni nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na si nguli tu wa Bongo Flava bali pia ni msanii wa Tanzania mwenye mafanikio makubwa sana kuhusiana na swala zima hilo hilo la mziki wa Tanzania hapa nchini Tanzania, naizungumzia Bongo Flava. Bwana, wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Davido kutoka pale nchini Nigeria ni wasanii ambao wenye ukaribu mkubwa sana na ni wasanii ambao visheni zao zinaona mbali sana, na pengine tunaweza tukasema upatina wao huu umeweza kuwafanya wakawa mbali zaidi na pia nchi ikaweza kuwatazama kiundani zaidi. Bwana, wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kwa sasa ameweza kuachia ngoma akiwa na wasanii kibao kutoka pale nchini Nigeria, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Ayo. Lakini pia Diamond Platnumz ni msanii ambaye amepata heshima kubwa sana hapa nchini Tanzania na Nigeria kwa ujumla. Siku chache zilizopita nikiwa namaanisha kwamba mtu mzima Davido kutoka pale nchini Nigeria aliweza kufanya interview na kituo kikubwa cha redio kilikoko pale Nigeria, na aliweza kuhojiwa vitu vingi sana kuhusiana na mziki wake kwa ujumla, lakini pia kuhusiana na ngoma ambayo ameweza kuiachia Diamond Platnumz, lakini na kile kikubwa ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz katika mitandao ya kijamii. Bwana, nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii, ile ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kututembelea ama kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, nikiwa namaanisha Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. Hapa leo nimekuletea habari moja muhimu sana kutoka pale nchini Nigeria na Tanzania kwa ujumla. Wengi tunafahamu Davido ni msanii mkubwa sana. Right now ameweza kuachia ngoma na msanii nguli sana kutoka pale nchini Marekani, namzungumzia Chris Brown, na mpaka sasa ngoma hiyo katika mitandao ya kijamii inaendelea kufanya vizuri sana na imeshaweza kutazamwa na watu wengi zaidi, na ni ngoma ambayo imeweza kufanya mapinduzi makubwa. Lakini pia kibongobongo hapa mtu mzima Diamond Platnumz mnyama huyu ameweza ni kuachia ngoma yake yenye miondoko kama ya amapiano katika mitandao ya kijamii, nayo pia inaendelea kufanya vizuri. Ngoma hiyo ameweza kushirikishana na wasanii wengi wakubwa kutoka nchi mbalimbali, na ngoma hiyo inafahamika kwa jina la Ayo inaendelea kufanya vizuri, na pengine tukaona maajabu mengine ya ngoma hii ikiendelea kufanya vizuri katika mitandao hiyo ya kijamii. Lakini pia wengi tunafahamu na kukumbuka kwamba siku chache zilizopita Diamond Platnumz aliweza kununua gari ya kifahari Rolls Royce ambayo ni Cullinan Bench ya 2021, na ni gari 0 kilomita ukiangalia, na ni gari fulani hivi ya kitajiri yenye fedha nyingi, na gharama zake ziliweza kutajwa. Hata mimi mwenyewe pia nilikutajia gharama ya gari hiyo mpaka kuweza kufika hapa nchini Tanzania. Lakini ukiachana na Rolls Royce ya kwake Diamond Platnumz, siku kadhaa zilizopita pia nyuma mtu mzima Davido kutoka pale nchini Nigeria naye pia alinunua gari hiyo hiyo Rolls Royce Cullinan pia ya 2021, gari fulani hivi ya kitajiri yenye fedha nyingi. La as you know, tukafahamu kwamba mtu kama Davido kuweza kununua gari Rolls Royce ya pesa mingi si jambo la kustajabisha sana, kwa sababu mwamba ukiachana na mziki wake pia familia yao ni familia yenye hela sana. Kwa hiyo kununua gari kama hile yenye fedha ya fedha nyingi ilikuwa ni swala la kawaida sana. Lakini Diamond Platnumz naye alitujuza kwamba ana ahadi ya kuweza kununua Rolls Royce na vitu vingine kama hivyo. Tukajua kwamba pengine mwamba ametupiga chenga za macho na vitu vingine kama hivyo, lakini muda si punde ameweza kuishusha bwana Rolls Royce Cullinan ya 2021 Black Bench. Ukiangalia ni 0 kilomita kabisa, ni gari fulani vya hela nyingi na pesa nyingi kwa ujumla. Na alishawahi kufanya interview, amefanya interview mtu mzima Davido pale nchini Nigeria na kituo kikubwa cha redio. Aliweza kuhojiwa mambo mengi kuhusiana na mziki wake, lakini pia kuhusiana na Diamond Platnumz. Bwana aliulizwa swali na mwandishi wa habari pale kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kununua Rolls Royce kama ile ya kwake, lakini tofauti ni rangi. Tunajua alisema nini? Davido bwana aliweza kumjibu mwandishi wa habari kwa kusema kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana na of course yeye mwenyewe pia ana appreciate hicho na Anamheshimu sana na mziki wake ambao anaofanya, na binafsi yeye anajivunia mziki wa East Africa wa kwake Diamond Platnumz kwa sababu anatumia nguvu nyingi sana kuweza kuiproud nchi yao na kuweza kufikia malengo ambayo ye mwenyewe anajihitaji. Lakini pia ameweza kusema Diamond Platnumz ni mpambanaji sana mpaka ameweza kumiliki Rolls Royce ya pesa mingi kwa pale nchini Tanzania ni jambo zuri, na yeye mwenyewe pia ana imani na mziki wake mkubwa. Lakini mwandishi wa habari pia naye aliweza kumuuliza swali jingine kwamba ni support gani ambayo wanasapotiana yeye na Diamond Platnumz kuhusiana na mziki ambao unafanyika baina yake ya nchini mbili hizi, Nigeria pamoja na Tanzania. Yeye mwenyewe akathibitisha kwamba katika albamu ambayo anataka kuitoa Diamond Platnumz ni kwamba tayari naye ameshashiriki katika albamu hiyo, lakini yeye mwenyewe pia Davido ana ngoma moja pamoja na Diamond Platnumz, ngoma ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo tutarajie mazuri kuanzia sasa na siku nyingine zinazoendelea. Lakini pia aliweza kuulizwa kuhusiana na skendo ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Rolls Royce yake ile inavyosemekana kwamba ya kwake na ya Diamond Platnumz zina tofauti, inavyoonekana kwamba ya Diamond Platnumz ni feki na vitu vingine kama hivyo. Lakini Davido yeye alichojibu bwana, amesema kwamba kwa mtazamo inavyoonekana Rolls Royce ya kwake Diamond Platnumz ni Rolls Royce original kabisa, ni ya 2021, isipokuwa tu kwamba kila siku zinavyozidi kwenda kunatolewa vitu vibora zaidi na vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo ya kwake na ya kwake Davido pamoja na Diamond Platnumz tofauti ni rangi, lakini gari ni zile zile, na mtazamo wake tu ukiuangalia unaiona kabisa ni Rolls Royce kabisa ya 2021 Cullinan Black Beige. Na ndivyo ambavyo Davido ameweza kujibu kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz katika mziki wake huu wa Bongo Flava, lakini kuhusiana na kitu kile na usafiri wake ule mpya ambao anatembelea Diamond Platnumz ni msafara wa hela nyingi kidogo. Ukiangalia sasa hivi anamiliki Rolls Royce, lakini kuna Prado, kuna X-Lady nazo anazo mbili, na ukiangalia msafara wake unaona kabisa ni msafara wa mtu mzito. Ameweza kuja kutofautisha usanii wake na usanii wa watu wengine. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameamua kuvifanya. Bwana, mashabiki wengi wa kwake Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wa sehemu mbalimbali wameweza kugombana ama kuweza kubishana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na gari hiyo ya Diamond Platnumz. Wengine wanasema kwamba pengine si gari ambayo ameweza kuinunua yadi kabisa, ni gari ambayo ameinunua kwa mtu na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiendelea kufuatilia, na mimi mwenyewe pia nilishawahi kukudropishia habari ya kwamba ukigugo, huzuni ni kwamba mitandao ya kijamii sasa hivi inaendelea kutuwekea mambo wazi wazi. Sina zaidi ya kukujuza hiko ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia uendelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram.